Akilimali, wewe ni moja kati ya shabiki ambaye unaijua sana Yanga. Tuzungumzie kidogo ujio wa Kambole katika klabu ya Yanga. Maneno yamekuwa, ukiniuliza mimi nitakwambia maneno yamekuwa mengi sababu wadau mbalimbali haswa majirani zenu mtani nakwambia, oh, mtani kaokota garasa, ameshindwa huko anakuja huku.
Ndio. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kama msimu ujao kutakuwa kuna vita kali sana ya kugombania kiatu. Mfungaji bora kutakuwa kuna vita kubwa kati ya Mayele na Kambole. Kwa sababu Kambole sio mtu wa kawaida. Kambole ni mchezaji wa level za juu kabisa. Ametoka kwenye ligi ya 4 kwa ubora Afrika nzima. Si ligi yetu ni ya 10. Hata kama angefeli vipi, sidhani kama atafeli Tanzania. Kwa sababu Tanzania ligi ya 10 kwenye level za kafu za ligi, si ndio? Lakini wale PSL wale ni ya 4 kama sikosei. Kwa hiyo yule mchezaji kafeli kule, na sio kama alifeli kwa makus, alipewa nafasi. Alipewa nafasi mechi chache sana, amecheza, amefunga mabao aliyoyafunga, ametoa assist alizotoa, amechangia nguvu alizochangia kule. Lakini anakuja hapa Kambole atakuja kuwa mchezaji wa mfano, atakuja kuwa mchezaji wa kuigwa kwa sababu yule jamaa anaujua mpira. Watu si wanasema Mayele anajua mpira. Sasa anakuja anaijua zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na watu wanaojua mpira. Sasa tukishakuwa na maseka wote wanaojua mpira, nafikiri watakuwa kuwa wanaumia ni wenzetu wanaopenda kutafuta furaha nje za timu zao.
Oh, wamesema Yanga washazoea vya kujiokoteza okoteza. Kwa hiyo wameenda kujiokoteza kile cha bure.
Sio bure. Nafikiri wafuatilie tu Kambole amesajiliwa kwa bei gani. Amesajiliwa kwa pesa mingi sana yule Kambole. Kambole hela ipungui milioni 350 pale. Hajaja bure yule. Amesajiliwa si chini ya milioni 350, ambayo hiyo pesa milioni 350 ndo bajeti nzima ya Simba ya usajili.
Bwana wewe umeshaanza.
Mimi nakwambia kavunje benki wapi?
Moses Phiri kavunja benki hapo unasema.
Walikuwa wanamlipa kidogo kidogo. Zile hela ambazo zimeanza kuchangishwa mwezi wa ngapi ule? Miezi 6 nyuma ile. Ile pesa walikuwa wanampa Phiri kidogo kidogo, anamlipa kidogo kidogo, akapunguza deni. Ndio mpaka sasa hivi wamemchukua, wamemalizia kihela chake. Na wamemalizia pale kwenye ile hela ya nani zaidi. Pale ndo wamemalizia pesa yake Phiri, ndo maana amekuja.
Kwa zile hela za mchango.
Hela za mchango zile zimemleta Phiri. Kwa hiyo wangetoa hela mkononi kama inavyotoa Yanga, Kibunda iki hapa, hawezi, hawezi, hawezi.
Kwa hiyo tuseme katika usajili ambao unaona Simba na Yanga na timu nyingine, unadhani nani anaweka mkwanja mrefu?
Katika timu za Tanzania, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndo timu ambayo ina bajeti kubwa ya usajili kuliko timu yoyote. Hata matumizi, yani niseme bajeti ya mwaka mzima ukifuatilia, Yanga ndo inaongoza Afrika Mashariki na Kati. Hii hakuna timu yoyote ambayo inalipa pesa nyingi au inatumia pesa nyingi kwa mwezi kama Yanga, kwa mwezi au kwa mwaka. Kwa sababu ukiangalia bajeti tu ya usajili, Yanga msimu huu haipungui bilioni 1.9 mpaka bilioni 2 na karibia. Haipungui hiyo hela, ni bilioni 2 hela ya usajili, fungu limetengwa pale. Unafikiri tutamkosa nani?